Katika jioni ya leo ninapenda kuwakaribisha katika tafakari ya dakika zisizozidi 20 kuhusiana na namna gani ndoa zaweza kufanikiwa, hatimaye familia zaweza kufanikiwa ikiwa tu kutakuwa na mawasiliano ya kutosha yanayohitajika na yaliyo sahihi katika familia hizo. Watu wanapokuwa wameanza urafiki ambao lengo lake ni kwenda kufika kuwa kwenye uchumba, hatimaye ndoa, mawasiliano huwa ni mengi sana, huwa ni ya kutosha, na wakati fulani yanakuwa hata hayana maana sana, lakini kwa sababu katika wakati huo watu wanataka kuonyesha hisia ya kwamba wanapenda au wanapendwa, wao waweza kumtumia tu mtu message ya kwamba vipi, umeshalala? Sasa kama ameshalala, unatarajia atajibuje hiyo message? Na zama hizi zimekuwa na changamoto sana kulinganisha na zama za kale au za nyuma, kwa sababu zamani mawasiliano yalikuwa ni uso kwa uso, unaenda kwa mguu, kama utavizia barabarani au kanisani. Wakati vijana wanakuja kanisani, yumkini si kuja kusali au kuabudu, lakini wanakuja kuangaza angaza, huenda wakaonwa au wakaona. Bwana asifiwe. Waweza ukaandaa nguo zako vizuri, ajenda iliyo kichwani yumkini si kuonana na Mungu wako, lakini unahitaji kumuona tu binti fulani au mkaka fulani, huenda akakusemesha siku hiyo. Kwa hiyo hiyo inakufanya uweze kujituma sana, na bahati mbaya au nzuri tuseme neno la Mungu haliendi bure. Hata kama umeenda kwa lengo tu la kuona au kuonwa, halitakuacha salama, lazima utakuwa umetoka na kitu. Bwana asifiwe. Jioni ya leo ninapenda kukuhimiza na uelewe ya kwamba siku zote katika maisha yetu tumepaswa kuwa wepesi wa kusikia na sio wepesi wa kuzungumza au kusema. Yakobo 1:19 mpaka 20, neno la Mungu linasema, hayo mnayajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Narudia tena sehemu ya pili, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika, kwa sababu hasira ya mwanadamu haitendi haki mbele ya Mungu. Katika jioni ya leo, kwa muktadha ule ule wa kuiangalia ndoa, familia kuwa kitovu cha kurudisha sura ya Mungu katika maisha ya mwanadamu, ninapenda nikukumbushe ya kwamba haipendezi siku zote unapokwenda mbele za Mungu unapenda tu kusema, unapenda tu kulalamika, unapenda tu kutoa hoja, unapenda tu kutoa haja za moyo wako. Je, unatoa nafasi kubwa kiasi gani kuisikiliza sauti ya Mungu? Waweza kuniuliza utaisikilizaje? Utaisikiliza kwa kushiriki mikutano kama hivi, utaisikiliza kwa kusoma neno la Mungu. Lakini mara ngapi, angalia katika masaa 24 kwa uchache wake, umetumia muda wako mwingi kusikiliza sauti ya Mungu kupitia maandiko matakatifu, kupitia neno lake kwa namna yoyote ile, iwe ni nyimbo, iwe ni kusikiliza mahubiri, iwe ni kwa kusoma. Ni hapo tu ndipo utakapoweza kuisikiliza sauti ya Mungu. Kinyume na hapo ni nini? Kila wakati utaenda kwa Mungu, Mungu na kushukuru kwa kunilinda, naomba unisaidie nipate mahitaji 1, 2, 3. Unasema tu, mwepesi wa kusema, mwepesi wa kusema, lakini haujawa mwepesi kusikiliza. Nazungumza na vijana ambao mkini kila siku wameomba wapate wachumba, wapate marafiki ambao watawafaa, wapande ngazi ya promotion kwa wachumba, hatimaye wawe wake au waume. Unaomba hivyo mchana, usiku, asubuhi, jioni. Lakini mara ngapi umemsikiliza Mungu akueleze wewe unapaswa kuwa kiumbe cha namna gani upate akufaae? Sawa, unataka upate mtu bora, lakini wewe je, ni mtu bora? Kuna mwingine naye anaomba apate mtu bora kama wewe, lakini wewe je, unafaa? Wewe ni mtu bora? Wakati fulani tunamwomba Mungu atupatie mafanikio, lakini je, tumekaa mkao wa kufanikiwa na kuyashikilia vizuri mafanikio pasipo kumwasi Mungu? Suleiman aliulizwa apewe nini, akasema anahitaji hekima. Fikiria utajiri aliyokuwa nao, asingekuwa na hekima ingekuwaje? Jioni ya leo ninakukumbusha ya kwamba umepaswa kuwa msikilizaji mzuri kuliko msemaji. Kwa muktadha wa ndoa, mawasiliano ni mabadilishano ya taarifa kati ya wenzi wawili. Ni mawasiliano ambayo yanahitaji mmoja aseme, mwingine asikie. Na mawasiliano yaliyo sawa katika mzani yale ambayo pande hizo mbili ziko tayari kusikilizana. Kuna kuwa na nafasi ya mmoja kusema, mwingine kusikiliza, mwingine kusema, mwingine kusikiliza. Inaenda hivyo hivyo kwa ndoa ambayo tayari ina watoto. Ni lazima tuwe na nafasi za kusikiliza watoto. Watoto wana hoja za msingi sana, na ili kuboresha mawasiliano tumepaswa kuhakikisha tunaelewa mtoto huyu anachokisema ni kipi na kinamaanisha nini kwa umri wake. Jana tumeketi pale na binti yangu mdogo ana miaka kama 6. Nafikiri mahali fulani Elda Butoto alizungumza kuhusu Ibilisi na Shetani. Mtoto akaniuliza, Ibilisi ni nani? Nilikuwa najua anacheza cheza tu pale. Lakini mtoto anauliza Ibilisi ni nani? Na bila kuvunga nikamwambia Ibilisi ni Shetani. Naamini kwa kuwa kuuliza swali jingine anamfahamu Shetani ni nani. Unaonaje kama ningesema we nyamaza, acha kelele, tuko kwenye kipindi? Ningemsaidia, ningempoteza? Kwa hiyo mzazi, mlezi, unapaswa kuwa mwepesi kusikiliza. Haijalishi ni mtoto, ni mwenzi, ni kijana unayeishi naye au ni nani, uwe mwepesi kusikiliza, si mwepesi wa kusoma. Ninazungumza na wenza ambao siku nzima waweza ikaisha hamko pamoja na mwenzio, lakini hujachukua hatua yoyote kuwasiliana naye. Kicha ajabu, simu yako iko bize. Unawasiliana na nani? Unachati na nani? Siku nzima hata ka message kamoja. Nazungumza na wale ambao sitaki kusema jinsia ni ipi, mtajijua wenyewe. Wale ambao yaani ukiona message tu unajua umeme umeisha.
Wamekuja kukata maji. Mtoto amepata changamoto hii. Kwa nini mawasiliano yetu yawe hasi tu? Kwa hiyo usimtumie mwenza wako kwamba mpenzi, kwa kweli nimekumisi, nimekuwa nikikuwaza wakati nikiunga mboga hapa. Huu mnavu huu nakumbuka unavyoupenda, nikakukumbuka, unaendeleaje na kazi? Zinatia moyo hizo message. Naongea na mabinti ambao huenda wako kwenye urafiki au uchumba. Message zako zote ni maombi tu, maombi tu. Huyo amekuwa mzazi? Huyo sio mzazi wako. Acha hizo tabia mbaya. Kuna siku atakudai na utakuwa na alternative, utakuta umelipa kwa njia ambayo si sahihi. Mabinti, acheni kabisa. Yaani heri ulale njaa kuliko upokee zawadi kutoka kwa boyfriend au mchumba wako. Lala njaa, sio mzazi wako huyo. Na wakaka wavulana, acheni kuboresha mahusiano yenu kwa njia ya zawadi. Mnajiingiza katika mtego mbaya. Ndio sababu kiongozi wetu juzi, kama sio mchungaji, alishauri ya kwamba kabla hujaamua kamwe usimtamkie. Tumia muda wa kutosha kumwangalia, fahamu wazazi wake, fahamu tabia zao, fahamu tamaduni zao, taratibu taratibu, kabla hata hujaanza kusalimia. Ni heri upoteze muda mwingi katika uchunguzi wa awali kuliko kuanza kuonyesha nia yako, dhamiri yako. Ataanza kuishi kwa maigizo. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya mawasiliano, elewa ya kwamba ni muhimu yawe sahihi na yawepo. Nataja tu mambo matatu, yumkini kesho nitaenda kipengele kingine. Mwandishi mmoja anaitwa Nancy Van Pelt katika kitabu cha To Have and To Hold anasema mawasiliano kwa wanandoa yanaweza tu yakawa ya maana, yanaweza yakakamilika yanapokuwa yakihusisha sanaa ya kusikiliza zaidi ya kuongea, na iwe kwa usahihi. Piga taswira, kutana na mume ambaye anaongea sana na mke naye anaongea sana, na wanataka waongee kwa wakati mmoja. Kinachoishia hapo ni makofi na kupigana. Ni lazima awepo wa kuzungumza, awepo wa kusikiliza, wafanye hayo kwa zamu. Lakini kila mmoja akipayuka, kuna mmoja huku hormones zake zitapanda na atagundua kwamba mimi ni mwanamume, ni kichwa cha nyumba, haiwezekani nikawa najibizana na hiki kiumbe namna hii. Taishia kuwaita viongozi kusuluhisha. Kwa hiyo ni lazima awepo wa kuzungumza, awepo wa kusikiliza. Jambo la pili, mawasiliano lazima yaweze kutatua matatizo kwa njia ya kujenga na si kwa njia ya kubomoa. Mawasiliano kati ya wenza, kati ya walio katika urafiki, katika uchumba, ni lazima mawasiliano yawe ya kujenga na sio kubomoa. La tatu na la mwisho, kwa walio katika ndoa, ni lazima mawasiliano yaonyeshe hisia, hisia ya mapenzi, hisia ya upendo kati ya hao wawili, na ndipo watapalilia huo upendo ambao waliuanza siku za nyuma. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Natoa challenge kwa walio katika mahusiano aidha ya ndoa au wako katika hatua ya urafiki au uchumba, Wasiliana na mwenzako ni afya katika mahusiano. Bwana asifiwe. Lakini katika ndoa au katika familia, wasiliana na watoto kwa lugha ambayo ni stahiki. Teknolojia imekuwa, maendeleo ni makubwa. Usiwadanganye watoto, waambie ukweli. Yale ambayo ulikuwa ufundishwi shule ya msingi miaka 20, 30 iliyopita, leo anafundishwa darasa la 5. Kwa haki kuuliza, uwe na akili, unaishi kipindi gani, ili umjibu katika njia ambayo hataona kwamba umemdanganya. Bwana asifiwe. Ikiwa una tabia kuwasiliana na mwenza wako, anza mara moja na ndoa yako, mahusiano yako yatakuwa bora. Bwana asifiwe sana na Mungu atubariki. Kesho tutaangazia vizuizi vinavyoweza kuwepo katika mawasiliano. Cha msingi, unapokwenda mwisho wa somo hili, hata Mungu wetu anahitaji tumsikilize. Sikiliza neno lake, sikiliza maagizo yake. Kwa neema yake, maagizo yake, maelekezo yake yanatekelezeka. Mwanadamu anaweza kuyaishi kwa njia ya neema yake tu. Mungu atubariki tunapokwenda katika tumaini jipya katika familia. Tusimame. Baba Mungu mtakatifu, asante kwa kutufundisha jioni ya leo. Tusaidie tuwe wasikivu kwa neno lako, kwa neema yako, kwa uongozi wa Roho yako Mtakatifu. Tufundishe pia kuishi sawasawa na mapenzi yako. Tumeomba na kushukuru na kuamini katika jina la Yesu Kristo. Amina.